Nani?
Simba Sports Club, mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe la CECAFA, mwaka huu 2026 wameamua kurudi kwenye kombe la CECAFA, na kwa mara kwanza wameweza kucheza mechi yao ya kwanza dhidi ya wataalamu kutoka Somalia, Mogadishu, lakini wakatoka suluhu ya bila kufungana. Mogadishu wakashangilia kama wamebeba kombe la dunia. Hawakuamini kwamba wao wamecheza na Simba, kumbe wamecheza na Simba mbovu kupata kutokea. Lakini pia imekuja imerudiwa tena.
Of course.
Leo tumeshuhudia Jamus kutoka Sudani ya Kusini, nchi ambayo changa kuliko umri wangu, ni changa kuliko umri wangu.
Changa. Changa sana. Ndio.
Leo hii imetengeneza timu na timu imecheza dhidi ya Simba na Simba wametoka tena suluhu ya bila kufungana. Hatima ya Simba kubaki kwenye michuano imebaki mikononi mwa Singida ambaye leo amecheza na kumgonga mshindani wa Simba wa awali wale wa Somali goli 4-1. Nini tunaweza kusema juu ya Simba?
Yeah, it is poor, poor performance. Ukianza na mechi ya kwanza aliyocheza dhidi ya Mogadishu, ya kwanza kabisa ufunguzi, Simba aliyofungua ile mechi, kocha aliweza kuanza na wazawa kwa asilimia 90 kwenye kikosi kuanzia golini, fullback zile, eneo la katikati pamoja na eneo la mwishoni. Kitu ambacho kilifeli, alifeli namba 10 mwenye unyumbulifu kama Chama, mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuifungua timu, mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupiga zile penetration pass na mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuanzisha mashambulizi alikosekana. That's why Simba ikawa inapoteza mipira mingi, na tuliona baadhi ya wachezaji walikuwa hawana muunganiko. Kwa mfano kama yule Kupa ambaye amekuja kucheza kwa majaribio, alipoteza mipira mingi sana na eneo lake lilipitisha mipira mingi ya wapinzani. Naamini ile timu ingekuwa na wamaliziaji wazuri, huenda timu ya Simba ingeweza kufungwa. Lakini ukija kwenye mechi ya pili ambayo imepigwa leo, makosa yameendelea ni yale yale. Ameanza na wazawa kwa asilimia kama 60 ya kikosi, lakini tumeona baadhi ya wageni wamefanya uzembe. Kwa mfano kama Luemba amekosa nafasi ya wazi kipindi cha kwanza, amepoteza mipira mingi kwenye eneo la 18, alikuwa na uwezo wa kupiga vipas na kuwapasia wenzake waweze kufunga, lakini kuna yule Kupa ameendeleza pale alipoishia kwenye makosa yake. Golikipa amecheza vizuri, ingawa kipindi cha kwanza mwishoni kidogo afungwe, lakini ukiangalia namba zingine, kwa mfano kama namba ya Chama kiungo mshambuliaji pamoja na winga wamecheza vizuri, lakini kulikuwa hakuna maelewano. Kwa hiyo tuseme kwamba kikosi kilichopangwa leo kipindi cha kwanza kwa asilimia kubwa kimefeli.
Kocha wa Simba Sports Club na uongozi wa Simba Sports Club wamekwenda kwenye hii michuano kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa kama ambavyo wana Simba wanasema wana arosto sana na makombe, na wangetamani kulibeba hilo kombe ili wakatishe kwa mpinzani wao pale, waende kufanya kile walichokifanya mara ya kwanza kwenda kuchimba dawa. Unadhani uongozi wa Simba umempa kocha malengo ya kuchukua hili kombe au wao kama kawaida yao hawana la kupoteza na wao furaha yao ni wanasimba kuumia?
Ukiangalia trending za mechi mbili hizi, sidhani kama malengo ya kuchukua kombe yanakuwa kwa kuanza vibaya. Obvious, mechi ya kwanza tulijua ni bahati mbaya, lakini mechi ya pili makosa yanajirudia yale yale. Kama wataendelea kucheza hivyo hivyo, mechi ya tatu wanakutana na Singida, wanaweza wakafungasha virago mapema wakarudi Tanzania kujiandaa na Simba Day.
Jamus anajihakikishia kukata tiketi mara baada ya kuwa na pointi 4. Vyovyote vile akicheza mechi ya mwisho, aidha akitoa sare atakuwa na pointi 5, lakini pia akifungwa anabaki na pointi 4 ambazo zinaweza kumruhusu kupita, lakini pia akishinda kabisa ambacho kinawezekana zaidi atakuwa na pointi 7. Lakini pia upande wa pili tunaona Singida ambao tayari wana pointi 3 mkononi mara baada ya kupoteza mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja. Simba wao ndo wana pointi 2 peke yao.
Mbili.
Baada ya Msomali wanafuata wao. Ina maana analazimika kumfunga Singida mechi moja iliyobaki. Je, tunamwona Simba na Steve Barker, kocha ambaye alijiamanisha na kujiaminisha mbele ya wanasimba kuwa kocha bora, lakini kadiri siku zinazozidi kwenda anaonyesha udhaifu wake mkubwa kabisa katika kupanga kikosi, hasa anapokuwa na kikosi kipana. Tunaona wakivuka kwenda hatua robo fainali.
Yeah, kulingana na msimamo ulivyo, ukianza na Singida ana pointi 4 huyu Jamus kwa sababu alishinda mchezo mmoja dhidi ya Singida na akatoa sare. Anayefuatia chini pale ana pointi 3 ambaye ni Singida, leo kafunga goli 4 4-1, ana goli nyingi, ana faida. Lakini watatu anafuatia Simba na pointi 2. Wa mwisho ni ule Mogadishu ana pointi 1. Kwa kundi lilivyokaa, Simba ana option ya kushinda mchezo dhidi ya Singida ambao ndo utakuwa mchezo wa maamuzi. Ikiwa atasare au atafungwa, nina imani atarudi mapema kujiandaa na Simba Day huko Tanzania.
Sio mbaya kufananisha na upande wa pili kwenye kila jambo. Tumeiona mara kadhaa Yanga pre-season ikienda kucheza michuano kama hiyo. Kwa mfano wanaenda pale kucheza Toyota Cup ambayo iliandaliwa na Kaizer Chiefs pale South Africa, na wakacheza kwa spirit mechi ngumu dhidi ya timu za nje ya Afrika na ndani ya Afrika, na tukashuhudia wakaweza kubeba lile kombe wakarudi nao. Ukiangalia juu unamwona Engineer Hersi yuko very serious, anataka matokeo, na ndio tukaona vijana pale wanatafsiri kile anachokisema. Lakini tukiangalia upande wa Simba, wao kama kawaida hawana cha kupoteza, hawaoni shida yoyote ile. Dakika zinakwenda, hatuoni wachezaji wakichangamka wala kocha akipata shida. Ni kama Simba wameshajitengenezea msingi kwamba katika Afrika Mashariki sasa ni kuchafua image yao kwa kipindi hiki.
Ya, kwa walivyocheza na walivyoshiriki haya mashindano, sote tulikuwa tunaamini huenda Simba ndo ikaja kuwa team giant kwenye yale mashindano, lakini poor performance walionayo ni tofauti na Yanga. Yanga alishiriki Toyota Cup, alibeba kule Afrika Kusini na alicheza kwa spirit kubwa kama anacheza aidha kombe la ligi au kombe la Afrika, lakini kwa Simba ni kama wameifanya kama bonanza, kama pre-season, yani namna wanavyocheza wachezaji wake, hata ukiangalia zile facial expression, yani wanacheza kama wakamilishe hiyo ratiba ya Kagame, kitu ambacho kinatupa maswali kama walikuwa wana uhakika na kwenda kupambania hilo kombe, wameenda kushiriki kwa ajili ya kupasha mili au wameenda kushiriki kwa ajili ya malengo.
Wakati Simba wako Rwanda wanaendelea kupambana na timu yao mbovu, mmoja kati ya washambuliaji wao wa pembeni, Elie Mpanzu, yuko zake Ufaransa anakula maisha, anapiga picha kwenye maeneo mbalimbali ya kitalii, anakula maisha, wenzio wako kambini. Ndio tuseme kwamba Simba sio tu wameshindwa kuongoza timu, hata kuongoza wachezaji imewashinda.
Ya, hauwezi kawa na mashindano muhimu ambayo ni kwa ajili ya pre-season ukamwachia mchezaji akaenda kula bata ugaibuni, na tunajua maisha ya mpira ni mafupi sana, yanamhitaji mcheza mpira awe anafanya mazoezi awe anajoin na team, otherwise yule mchezaji apate dharura za kifamilia ambazo zitamfanya asije kwenye timu. Kwa kitendo cha Mpanzu, matokeo akiwa mabaya msimu unaokuja, haswa kwenye dabi, kutakuwa na wengi wa kulaumu kwamba kwa nini wachezaji wengine hawakujumuishwa kuja kwenye mashindano fulani.
Uhalisia na ukweli ni kwamba washabiki wa Simba wana mlima mrefu sana kupanda.
Ya, wana mlima mrefu
Ni washabiki ambao wamekuwa ni waaminifu sana kwa timu yao, ni washabiki ambao wananunua jezi katika timu ambayo mara tano mfululizo imeshindwa kupata ubingwa.
sana sana
Washabiki ambao ikija Simba Day wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa vurugu na sherehe na shangwe adhifu, wanashangilia timu ya maana kweli kweli.
sana sana sana.
Lakini tuongee ukweli, viongozi wa Simba na makocha wa Simba na wachezaji wa Simba wamechagua kuwaangusha, kuwaumiza na kuwatesa sana washabiki wa Simba Sports Club. Na niseme ukweli, washabiki wa Simba haya ni karibu sana na daktari. Magonjwa kama presha na sukari viko karibu sana na wao.
Leo nilipokuwa naangalia the way wanavyocheza vile, nikawa nasema kama kweli wanaelekea dabi, ambao dabi ni mchezo muhimu wa ngao ya hisani. Je, wakicheza kwa utumbo kama ule, nini kitatokea? Na mashabiki watasemaje? Wataficha wapi sura zao? Ni kitu ambacho nimejiuliza sana kwenye hizi mechi mbili, kwenye performance mbovu kama hii.
Na uzuri wa timu ya Simba, kuna mlango mmoja tu wa kuingia kwenye uongozi na hakuna mlango wa kutokea.
Ni kweli.
Tumeshuhudia viongozi wengi wakiharibu na hawana mlango wa kutokea. Lakini nakuhakikishia, ingekuwa da Young Africans pale Jangwani, mtu leo tuko tunazungumza hana nyumba. Hawachelewi kuchoma nyumba.
Wanachoma.